Unakumbuka mwanzo kulikuwa na tiles za zamani, kulikuwa na rangi kama ya kijivu, kulikuwa na giza giza sana. Kwa hiyo tumebadilisha, tumeweka tiles mpya kwa maana ya kuchanganya. Huku unapoona tumeweka ukuta mzima kwa upande wa huku tumeweka rangi ya mbao, ambapo tumeweka pia mpaka kwenye floor, lakini upande huu tumeweka rangi nyeupe na pia size tofauti. Kwa hiyo lengo tu kuifanya bafu yetu iwe ya kupendeza. Kwa hiyo hata ukiona jinsi unavyoona jinsi tulivyochanganya rangi, unaona kabisa kwamba hii bafu imekuwa ya kuvutia sana, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa nataka nikuonyeshe hii wash basin yetu. Hii wash basin tunaita countertop wash basin, ambayo hii sisi tumeitengeneza kwa kutumia marble pamoja na hizi top wash basin. Kwa hiyo tumeshafunga kwa kuwa bafu letu ni kubwa, tumeamua kuweka wash basin mbili, kwa maana kwamba mtu mwingine anaweza akanawa hapa na mtu mwingine akaja akanawa hapa. Kwa hiyo kama mna kwa watu wawili mnataka kunawa kwa wakati mmoja, mnaweza mkanawa kwa haraka na mnaweza mkamaliza mkawahi kwenye shughuli zenu za kila siku. Kwa hiyo hapa chini tumeweka sisi top ya mbao. Hii ni kwa ajili tu ya kuweka labda shampoo au dawa za chooni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeweka tena drawer pia huku unaweza kuweka kama taulo kama unavyoona hapa. Unaweza ukaweka huku ndani kama hivi ukafunga, au kama hutaki unaweza kuweka tu sabuni na vitu kama hivyo. Lakini hizi sehemu za hapa unaweza ukatumia kuweka kama taulo au pia maua au decoration yoyote unaweza ukawekea kwenye eneo lako liko wazi. Lengo tu ni kuifanya bafu yako iweze kupendeza kabisa. Na hapa chini tumeweka mwanga wa taa ili kuifanya bafu yetu, kwa sababu uzuri wa bafu lazima iwe na lights za kutosha, kwa sababu bafu kama haina taa maana kunakuwa na giza, kwa hiyo huwezi kuenjoy. Kwa hiyo tumeweka taa hapo chini katikati ya top yetu pamoja na kabati. Kwa hiyo lengo ni kuifanya hii wash basin pia iwe inavutia sana. Kwenye eneo hili hapa tumeweka choo cha kukaa. Kama unakumbuka mwanzo kulikuwa na choo kilikuwa hapa hapa, lakini kilikuwa kwenye muonekano huo. Kwa hiyo tumeweka position hii, lakini tumebadilisha tu kwenye wash basin. Kwa hiyo wash basin mwanzo ulikuwa hapa, sisi tumeiweka kwa urefu namna hii. Kwa hiyo choo imeshakamilika tayari, na hapa hii tunaita ni soap bar, kwa maana kwamba hapa pia unaweza kuweka decoration, kwamba unaweza kuweka maua labda au ukaweka chupa za dawa za kusafishia chooni na vitu vinavyofanana. Tumewekea lights pia, lengo kuifanya tu bafu yetu iwe ya kupendeza. Na hii hapa tunaita pia ni soap bar, lakini sasa hii ni ndefu tofauti na ile pale. Tumeweka design ya urefu, kwa hiyo tumeweka lights pia. Kwa hiyo unapoona hapa inakuwa na muonekano mzuri sana. Na shower yetu tumeweka ya silver hiyo hapo. Kwa hiyo hapa sisi tumeweka point mbili tu, kwa maana kuna zingine wengine huwa wanapenda kuweka hapa ni spout ya hapa, kwa maana kwamba ukifungua maji anaweza kakinga chini. Kwa hiyo sisi tumebadilisha, badala yake tumeweka point mbili tu. Hapa unachagua kwamba kama unataka uoge kwa kutumia hii tunaita telephone shower au kama unataka kutumia hii shower head. Lakini vyote hivi unatumia kwa hii handle hapo. Kwa hiyo ukitaka, na tumetumia tuna heater pia. Kwa hiyo maji ukirudisha hivi maana yake inatoka maji baridi peke yake, ukiweka kati unachanganya kwa maana maji moto au baridi. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sasa bafu letu sisi limekamilika na tumeonyesha jinsi ambavyo tulivyochanganya rangi. Kawaida bafu sio lazima uweke rangi moja, kwa maana kwamba juu mpaka chini iwe rangi moja. Unaweza ukachanganya na bafu lako likawa la kupendeza sana. Kwa hiyo kama una bafu jipya, bafu la zamani au jiko jipya, jiko la zamani, na unapenda tuweze kuwekea ubora ambao wewe mwenyewe utaupenda, basi usiache kutafuta Justice Pipes Limited. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, na pia tuko Kibaha cha ndege. Kazi zetu tunaposti kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia jina Justice Pipes Limited, lakini pia kwenye YouTube channel yetu usiache kutafuta. Nyie diaspora ambao mnaishi huko, kama mnataka kuwa bafu zenu pia huko za Tanzania zile zinafanana kama huko mnakoishi, basi Justice sisi tupo na tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri ambayo wewe mwenyewe utaifurahia. Karibu sana, asante.